Alizungumza maneno ambayo viongozi wanaoongoza na kusimamia masuala ya mpira wa miguu wanatakiwa wayafuatilie kwa karibu. Mpira wetu ukichezwa kwa haki, kila mmoja apate kile anachostahili, nina hakika kabisa kwamba unaiona hii Ruvu Shooting ingekuwa bingwa na ikapata nafasi ya kushiriki mashindano ya kimataifa na ingefanya vizuri katika mashindano hayo ya kimataifa kuliko hizi timu ambazo kwa sasa zinatuwakilisha. Miongoni mwao ndo hawa nawaona vile ambavyo wamekataa Mayele. Mayele ambaye walisema anatetema, nilisema atatetemeka kwa hofu na mashaka. Ndicho hicho kilichotokea uwanjani. Alikuwa anahangaika kama muuza migebuka soko la Kigoma. Alikosa kabisa maarifa ya kuipenya ngome ya Ruvu Shooting. Vijana walimbana, vijana walionyesha uwezo na wakatawala mchezo kwa ufundi na ustadi wa hali ya juu. Niwaombe tu Watanzania tuendelee kushikamana, tuendelee kuipenda Ruvu Shooting, lakini tuendelee kuwa wakweli kutetea haki na usawa kwenye soka la Tanzania. Wanahabari mtusaidie hilo likiwepo na likafanyika kwa wote, siku moja mtashuhudia Ruvu Shooting anachukua kikombe na anakwenda katika mashindano ya kimataifa na